Hey, Wakenya jo, mmenikimbiza jo na matusi enye nilibant. Acha tu nikubali kama binadamu nilibant. Na kubant kwangu wenyewe, watu wangu, mimi ni content creator tu. Mimi ni content creator kama ama content creators wengine.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka humu nchini, na hii ni baada ya kaka fulani anayefahamika kama Swaleh Sonko pale kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba yeye ndiye chairman wa Magunza, na kuna video fulani ambayo alikuwa ameifanya hapo awali kabla ya maandamano ya Tuesday, ambapo tuliweza kuona kwamba yaliweza kujawa na uharibifu wa mali na pia kuibiwa kwa mali na magoons pale. Na kulingana na huyu kaka aliweza kutoa onyo kali kwa wana demonstrations pale na kusema kwamba watapatana na wao pale CBD na wataweza kuchunga mali ya Nairobi County. Tumsikize kabla tuweze kuendelea na kuona jinsi ambavyo baadaye aliweza kuapologize.
Wenye tunawaambia daily bana, hatutaki mchezo hapa CBD. Hautakuja hapa in the name of maandamano, tunataka kuharibia watu biashara. Tushakuja na tuna patrol. Komanda amepatana na chairman wa Gunzi mwenyewe.
Tunawaambia hivi, nyinyi maGen
Usijaribu mchezo.
Mikakati
Z,
Wewe.
inapangwa.
hii nyumba mtaguza tena venye muliguza.
Mikakati tunapanga.
Na tunasema hivi, hao wenye wanalipana tutapatana head on head.
Hapa lakini mtajua
Nyinyi mmesoma mpate kazi, sisi tumesoma ili tujitegemee. Hamwezi pata kazi tu hivyo hivyo, lazima mpambane.
Kwa hivyo sisi hatuna mambo mengi. Sisi ule anataka kuja maandamano yake akuje maandamano, lakini usijaribu kuguza
Biashara ya
biashara ya
biashara ya
Mkenya.
mtu.
mtu.
Wadau, on Tuesday, wakati ambapo maandamano ya wana Gen Z kudemand justice for Albert Ojwang yaliweza ku take place, na tukaona kwamba magoons waliweza kufika pale ambao walikuwa wana bodaboda ambao ni wakulipwa kuharibu na kuweza kupiga waandamanaji pale, na tukaona kwamba kulikuwa na uharibifu mwingi sana wa mali, watu kuibiwa masimu, kuumizwa na maduka kuibiwa pale, na ikaweza kupelekea wana Gen Z ambao walikuwa na protest pale na pia wana bodaboda wa Nairobi pale kuweza kuungana na kudina hawa magunsa visawasawa. Na baada ya hapo wana Gen Z waliweza kufika pale na kumsalimia huyu Swaleh Sonko ambaye ni Goons Gen Z na kuweza kumpasha kweli kweli na kumwambia kwamba asiweze kupatana naye kwa sababu atakipata cha mtema kuni pale. Na baada ya kupewa hizo threats, Swaleh aliweza kujitokeza pale na kuapologize kwa Wakenya na kusema kwamba yeye tu ni content creator na yeye si Gen Z goon pale. Tumsikize jinsi ambavyo aliweza kujitetea pale.
Hey, Wakenya jo, mmenikimbiza jo na matusi enye nilibant. Acha tu nikubali kama binadamu nilibant. Na kubant kwangu wenyewe, watu wangu, mimi ni content creator tu. Mimi ni content creator kama ama content creators wengine. Sasa kuna watu wanachukulia advantage ya maneno zangu zile nasema. Mimi naomba msamaha kama Swaleh, naomba msamaha jo watu wangu. Mmenikimbiza jo, oneni kule nimesimamia. Oneni kule nimesimamia jo. Imebidi nisimamie dala. Sasa imebidi nisimamie dala. Nataka niingie hapa ndani ya hii stadi nilale. Nataka kulala ndani ya hii stadium, Raila Odinga Stadium. Lakini kabla